Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo wanawake wawili wameshikiliwa na Jeshi la Polisi wilaya ya Gairo mkoani Morogoro kwa tuhuma za unyang'anyi wa pikipiki na fedha kwa kutumia silaha aina ya nondo pamoja na panga. Wanawake hao waliojulikana kwa majina ya Farida Msafiri Charles mwenye umri wa miaka 26, mkulima mkazi wa mtaa wa Uchagani Gairo, na Grace Robert Chiduo mwenye umri wa miaka 24, mkulima mkazi wa kitongoji cha Sambweti Gairo, Agosti 13, 2024 majira ya saa 12 jioni walimkodi mwendesha pikipiki ya abiria maarufu kama bodaboda Ndondi Ndumwa John mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kitongoji cha Kichangani wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 936 DRZ aina ya Houjue nyeusi kutoka kijiweni kwake Sunya Kiteto Manyara na kumtaka wapeleke Sambweti Gairo, kisha kumvamia njiani kwa ushirikiano na wenzao wanaume wawili waliotokea vichakani na kumshambulia kwa panga sehemu mbalimbali za mwili kisha kumnyang'anya pikipiki na pesa taslim shilingi 4000/. Baada ya kuripotiwa kwa tukio hilo, Jeshi la Polisi wilaya ya Gairo kwa kushirikiana na Kiteto lilifanya msako mkali wa watuhumiwa hao na kuwakamata wanawake hao wakiwa na pikipiki hiyo pamoja na fedha. Watuhumiwa wanashikiliwa katika kituo cha polisi Gairo kwa mahojiano na watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Everest.